Kwamba timu mechi itakuwa ngumu kwa sababu tuliona mechi ya juzi walivyocheza na Azam walikuwa kama yani wamekula urojo. Kwa hiyo tulijua kwamba wamefunga goli 5, wakija leo watakuja kivingine, na kweli kama tulivyo bashiri kwamba wamekuja kivingine. Game ilikuwa haikuwa rahisi vile, lakini vijana kusema kweli wamejitahidi, tumeweza kuforce, tumetumia experience yetu, tumepata nafasi, tumefunga goli la ushindi, lakini game ilikuwa ngumu. Na niwapongeze pia vijana wa Alliance, pamoja na kwamba ni vijana wadogo, lakini wana future nzuri ya kuwa na timu nzuri hapo baadaye kama wataweza kuwekwa vizuri katika malezi yao.
Mwalimu, mechi 7 umeruhusu mabao 7.
Mwalimu, makosa yale yanayojirudia kwenye safu ya ulinzi.
Hii inatoa taswira gani kwenye kikosi chako?
Sio mechi 7, mechi tumecheza, mimi nimekuja hapa hii mechi yangu ya 3 ya ligi. Kwa hiyo sio mechi 7, mechi 7 labda nimekuta kocha mwingine sasa. Magoli huwezi kwa taswira ni kwamba ni matokeo, kwa hiyo cha msingi kuangalia points. Kuangalia umefunga ni swala lingine, lakini cha msingi kuangalia points ngapi unazikusanya kwa ajili kuweka vizuri katika msimamo wa ligi.
Kocha Charles Boniface Mkwasa, Ali Sonso leo amecheza katika eneo la kiungo, umeonaje mchango wake mkubwa aliotoa katika timu?
Siwezi kumsemea mchezaji mmoja, in general nasema timu yote imejitahidi, imecheza vizuri. Siwezi nikamsemea mtu mmoja kwa sababu sipo hapa kwa ajili ya kumsemea. Wote ni vijana wangu na najaribu kuwaweka vyovyote vile, mtu popote anaweza akacheza, kwa sababu tulikuwa na wachezaji ambao tulitegemea wangekuwepo hapa, hawakuwepo, wamekwenda kwenye timu ya taifa ya Zanzibar. Kwa hiyo waliokuwepo ndio hawa, inabidi tuwatumie hao. Kwa hiyo ndio maana utakuta kuna switch over ya leo, utakuta kama Source tumecheza namba 6 na Papito tumeweka namba 8. Hata vitu vingine hatuwezi kuvisema public, ni vitu vyetu vya ndani. Kwa hiyo hatuwezi kuvizungumza katika public.
Mwalimu, kwa matokeo haya ndo kusema unamfukuza Mwinyi kimya kimya kabisa.
Nafikiri kitu kama hicho.